Safi, niambie ndugu yangu.
Uko vizuri? Naona umekutana na ndugu yako bwana.
Alhamdulillah. Mavala, saa hizi ni saa 8:30. Yaani Waswahili wanasema 8:30. Huyu ni Alwatani Hamza. Amekuja kuipokea timu yake. Brother, nyie mnaona vitu vya kawaida kawaida sana. Yanga ikifanya mabalaa huko, watu wanaacha usingizi wanakuja kuipokea timu. Mnaonaga kama watu hawana akili timamu hivi. Yaani mnachukulia poa sana. Alwatani Hamza huyu.
Muulize Godi, muulize Alwatan halali?
Sasa muulize wewe, muulize wewe.
Huyu halali.
Sasa nitalalaje kwa raha kama hizi? Raha za wananchi, usingizi unakujaje?
Unalalaje? Usingizi unaupata vipi?
Wewe umeacha nyumba ukaamua kuja.
Nimeacha nyumba kwa sababu ya Yanga. Sio nimeacha wake.
Sio kaacha nyumba, kaacha wake. Wewe unaongea nini?
Kata, tajiri.
Kaacha wake.
Sio mke. Kata wake.
Kwa sababu ya raha hizi yani. Nione wananchi hapo tule kombe kinakuja.
Kikombe iko.
Kikombe ambacho tangia nchi imepata uhuru hakijawahi kufika. Ndio mara ya kwanza. Sasa mimi nalalaje?
Wewe unapataje usingizi?
Toka nchi imepata uhuru hawajawahi kupokea kombe la namna hii. Hakuna timu imewahi kushinda kikombe nje ya nchi ikakileta. Toka nchi imepata uhuru, hata kabla ya uhuru haijawahi kutendeka hiyo. Sasa mimi nalalaje? Leo ni historia kubwa sana ambayo tumetengeneza.
Mavala, iheshimuni ya ngoja.
Godi. Mbona.
Iheshimuni Young Africans. Nyie mmepata kuwa kizazi kilicho bora kuona haya mafanikio yanayoendelea. Aliyepigwa pale ni Kaizer Chiefs. Kaizer ambaye alimpiga Simba chuma hizi.
Nne.
Na leo kuna mjinga mjinga mwingine naye kala lungu 4. Yaani si kazi yetu inakuwa mtu akipigwa ndo sisi tunaenda kulipa. Yaani mtu akipigwa sisi tunaenda kulipia.
Na tumechoka kuwalipia madeni, tumechoka.
Sasa tumechoka yani.
Godi.
Sasa tunataka tuandike msimu rekodi zetu wenyewe.
Mlipe wenyewe. Lakini Godi, labda utuweke sawa.
Zetu tutengeneze zetu wenyewe.
Wanasema Kaizer bado haipo kwenye muunganiko ule. Sio Kaizer ile.
Yanga imeanzishwa mwaka gani? Yanga asoma hapa kwa kama hujui majibu.
Nilikuwa sijui majibu.
1935.
35.
Umeiona hiyo?
Kaizer Chiefs
Nimeiona.
Kaizer Chiefs kazaliwa mwaka gani unajua? Kaizer ni Kaizer tu, rekodi zinabaki. We unajua Simba si mnasemaga wametufungaga wale miaka hiyo ya Kibadeni.
Lakini ndo Kaizer aliyocheza na Simba ndo ile.
Kaizer aliocheza na Simba ndo ile. Au kuna klabu nyingine ya South Africa ilicheza na Simba nje ya ile?
ndio ile ile.
Simba si wamepigwa lungu, wanadaiwa wameloga uwanjani, si walikuwa wanacheza na wale?
Nani aliloga sasa Godi?
Maduduko alichoma uwanja wa watu moto, Makolo hawa. Au wewe hujui? Makolo alichoma uwanja moto South Africa, wakala lungu 4. Wakala lungu 4.
4.
Walicheza na Kaizer hii ambayo sisi tumecheza nayo. Wamekuja pale wanacheza madansi madansi. Sasa wewe timu ina Pacome Zouzoua, Clement Mzize. Hivi nyinyi mlikuwa wewe uogopi? Haujajiuliza? Kaka nawaambia tena, kaeni na hichi kitu nawaeleza. Yanga inaweza ikacheza ugenini. Ugenini. Nikisema ugenini simaanishi sio Mkwakwani. Mkwakwani sio ugenini.
Ugenini.
Sijui hapo mnasema sijui Mbeya, sijui Sokoine, sio ugenini hapo. Hapo si nyumbani Yanga Afrika. Huko kwenye nchi za watu tunaenda. Timu hiyo ya kucheza huko sasa hivi ya kumpiga mtu 5 6 tunayo. Mwanzoni tulikuwa tukienda tunapiga 1-0. Kwa sasa tumeenda kwa Rivers kala chuma 2, tumeenda sijui kwa wale wa Kongo TP Mazembe kala lungu 1, tumeenda si wapi, tumesakaza sakaza sana hapo katikati hapo.
Mmepiga piga.
Mtu pekee aliyosababisha haya matatizo Mamelodi Sundowns. Hani aliyesababisha hizi shida hizi.
Ni Mamelodi huyo.
Sasa Mamelodi tunampiga lungu anakataa. Injinia akasema hawa tulia. Dawa yao kuitengeneza timu, wakikataa unapiga tena. Wakikataa unapiga tena. Haya, mfano wewe unakataa goli la Baleke, Dube anaweka tena.
Napiga tena.
Umekataa hilo anapiga Chama faulo.
Wewe uogopi?
Wewe uogopi?
Uogopi?
Unakataa hilo anapiga Aziz
Godi.
Wewe uogopi?
Ki mti. Wewe uogopi?
Prince, tumzungumzie Prince Dube ambaye hajapata mechi nyingi lakini Wewe uogopi?
Wewe uogopi? Wewe uogopi? Wewe uogopi? Uogopi unaambiwa.
Wewe uogopi?
Tumzungumzie Dube.
Nani unamuulizia?
Prince Dube.
Wewe umewahi kumuona?
Sasa kwa Azam kwa.
Mchezaji anacheza kama Gaucho, muda wote anacheka tu.
Kama alivyokopa Azam kule.
Yaani Gaucho, unajua Dube anacheza mpira hivi. Yaani muda wote anacheka tu kama Gaucho. Ukimchezea alafu anacheka, ukimtukana anacheka, anakwambia subiri nikuonyeshe.
Kwa Prince ni Gaucho mtupu ha?
Kaka, mimi nimemwambia kaka yangu leo Mohamed Hussein Machinga alifunga goli 26 kwenye ligi kuu Tanzania bara, ndio striker ambaye ameshikilia rekodi ya kufunga goli nyingi msimu mmoja.
Nimemwambia muangalie Dube mara hizi anaenda kuvunja rekodi. Na ile rekodi inaoning'inia ile ya Kibadeni kupiga hat-trick kwenye dabi.
Yeah.
Ile inaoning'inia maana tulikuwa tuivunja kwa Max Nzengeli ujue.
Mwaka huu akasiri.
Walifanyaje?
Basi. Unaona mimi friji bovu.
Hiyo weka siri, weka siri.
Mimi friji bovu.
Friji bovu ataharibu.
Mimi nitaharibu.
Ishia baba.
Ishia baba.
Watashtuka.
Watastuka. Na mimi nilichokiona nisidanganye.
Watashtuka.
Wachezaji watakuja uwanjani wa Makolo, wa Madunduka, lakini mashabiki wao wakija pale kwa Mkapa, baba lile waje. We.
Goli kama hajatia vitu tu. Zinagonga beseli tu.
Bado hujaona. Bado.
Beseli tu zile.
Yaani ngoja nikwambie, pale tuko kwenye 2% ya uwezo wetu msimu ujao. Pale.
Tunataka tuambie kuna mchezaji hatujamtambulisha. Tutamtambulisha tarehe 8. Atajitambulisha mwenyewe tarehe 8.
Wewe uogopi?
Anajitambulisha
Wewe uogopi?
Utambulisho haujaisha.
Tarehe 8. Tarehe 8.
Bado.
tarehe 8.
Akishafanya vitu vyake tunaachia na bango pale.
Hebu tupe kodi kidogo kodi.
Wewe uogopi?
Anatoka nchi gani?
Aliwacha ni mifriji bovu.
Tarehe 8.
Njoo, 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 njoo.
Utasema bana.
Hiyo siri ya kambi hiyo.
Wewe njoo tarehe 8.
Kidogo.
Omba Mungu akufikishe tarehe 8.
Fungua friji kidogo.
Kuna mchezaji hatujamtambulisha.
Wewe uogopi?
Tutamtambulisha tarehe 8.
Anavaa jezi namba 11.
Akishafanya vitu tunashusha pale. Ndio video zake zitatembea.
Godi. Kwa sasa ni kama ndo mna focus kombe la ubingwa wa Afrika.
Yes, focus yetu kubwa.
Naona mjadala mkuu umekuwa kwenye kombe la ubingwa wa Afrika na sio ligi kuu.
Focus kubwa.
Ni kama ligi kuu vile.
Sasa hivi umeona tumemwalika Wydad Casablanca hapa. Kakataa kuja.
Casablanca alikataa.
Kagoma.
Wewe uogopi?
Sasa mimi ndio friji langu bovu.
Sio ratiba. Casablanca anakataaje bana?
Unaona?
Kagoma.
Kagoma kuja huyo.
Kagoma kuja Wydad. Kama ratiba mbovu mbona Azamu?
Kagoma.
Kagoma ratiba.
Mbona kacheza na Azamu? Ratiba nini wakati tulikuwa tunamlipia kila kitu?
Akampiga.
Tumempelekea ndege hii hapa mama Samia, tumembebea ndege hapa. Ndege hii hapa. Oh, visa. Visa tutaki, njoo tu tucheze. Wydad kakataa. Kaona balaa lilomkuta kaka. Wydad kagoma kuja. Hii nyingine ya Ulaya sisemi. Nikisema hapa mtaogopa. Hiyo
Ya Ulaya.
Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo.
Ulaya ligi gani? Ligi kuu.
Watanie.
Ah, ishia hapo hapo.
Goli haiwezekani bana. Ligi ipi?
Niwape kodi. EPL.
EPL.
Ligi kuu ya Uingereza.
Wewe uogopi?
Waliomaliza nafasi ya tatu.
Watani.
Sawa taki.
Sasa unakataa.
Sawa taki.
Tafuta timu moja nafasi ya tatu.
Kwa imegoma.
Ilomaliza na
Imegoma.
kaka Yanga
Tafuta moja nafasi ya tatu.
Mavala. Nyie hapo nyie unajua mnachukulia poa. Yanga ishacheza na Aston Villa mwaka 1977. Wewe unajua?
Watabisha.
1-1 hiyo.
Kwa Yanga sasa mkikutana na Aston Villa.
1-1. Aloshika nafasi ya tatu ligi kuu ya Uingereza. Kamtafuteni. Kakataa. Kaambiwa huyo mtu huyo kwanza tumewa
Mna utani nyie.
Wanajeshi ndio wamekubali.
wamekubali Wajeda. Nafikiri kwani
Tua uwanjani pale.
Ya Uingereza imegoma?
na
Ndege siku Jumamosi, Jumapili. Watatua chaji uwanjani pale Na ndege.
na ndege na jeshi.
Godi.
Sasa wamekubali wajeshi. Hao wengine wote wa udhamini wao wamegoma.
Godi, umezipata za kule Egypt. Nasikia kuna tizi kule.
Tizi gani bwana?
Wapi?
Wanafanya zoezi mpaka baharini.
Tizi gani bwana?
Vijeba, tizi la vijeba.
Tizi gani wanacheza timu dhaifu wewe za piano?
Wanakupiga dizi Debora.
Wanacheza
Ngoja nikwambie, wanaenda kuchukua
Wamesema mechi za kirafiki mbili zile.
Afghanistan.
Wameshinda pia.
timu za piano ndio wapige nyinyi.
Walishinda.
Ngoja, wanaenda kucheza na piano kipimo.
Wapi? Eti Glory FC.
Umeelewa vizuri? Yaani wale umeshasikia goli wanaenda kuchukua leo
Timu wamechana nani? We,
Goli kwanza
watu.
nyie waandishi.
mechi yenyewe ameiona wapi?
Bwana.
Mechi yenyewe ameionea wapi?
Ngoja, nyie waandishi. Wewe hapo niambie Simba wamechana.
Mnanitafutia ubaya.
Wamechana nani? Wamechana nani wewe sema?
Watazamaji watajibu, mimi sijui.
Glory FC, si Glory
Wewe umeona timu gani? Eti
Wewe umeiona hiyo timu?
Pakistani, si watu wana vita.
wanaandika Simba sasa hivi wanaongoza, wanapiga pasi nyingi sana, wako nyuma wanashambulia.
Haya, inawezekana mambo ya logistic ya kuonyesha
Wewe umeona hapo kuona hiyo?
Nini?
labda Azam nini na nini
Mpira wa kisasa inakuwaje? Azam sio wameenda kule.
Hapo unachezaje jana na leo?
Azam sio wadhamini wetu. Wanaonesha mpira kutoka Bukoba inakuwaje bwana?
Hicho si kipindi cha Dida hiko. Eti wamecheza jana na leo.
Jana vipindi vya dakika 40 40. Jana leo kivipi?
Jana leo si kipindi cha Dida hiko, si cha nani hicho?
Jana leo mwanangu.
Jana leo si kipindi hicho cha taarabu kipo hapa nasikia kwenye redio zenu jana leo.
Jana leo mwanangu.
Yaani jana wamecheza na leo wamecheza. Wamecheza na nani? Afghanistan ipo sio nani hao? Ndio timu zenyewe watacheza nazo Glory FC sio.
So wanacheza na wahudumu.
Wahudumu wa baa.
Wahudumu
Wahudumu wa baa Misri ndio wachana.
Kuna mama mmoja anaitwa Dibra Valente.
Dibra ndio.
Ah, huyu anaitwa Debora.
Debora. Debora.
Debora.
Fuatilia.
Anaitwa Debora. Sio tuambie Dibra.
Debora.
Dibra.
Debora.
Debora.
Dibla wapi wa
Debora.
Debora.
Debora?
Debora. Wewe Debora njoo. Wewe kama Debora ndo acha Simba.
Wewe useme Dibla, hakuna hiyo.
Nyinyi.
Anasemaje hakuna Dibla hiyo, haiandikwi hivyo.
Yanga narudi na kombe la Toyota.
Debora.
Nyie mashindana na mabonanza mabona, mnaleta ukatuni. Mimi ngoja nikupe siri, wewe ulikuwa hujui. Wale wameenda kutafuta timu za mchongo huko Misri.
Ili washinde 6, 7, wawadanganye madunduka huku Bongo kwamba wamecheza na timu ngumu wamepata matokeo. Matokeo yake hayo ya kudanganya yenyewe amegoma. Kudadadeki. Unacheza na timu inaitwa Glory na bado dakika 89 anakuongoza yeye. Unakuja kuchomoa unamaliza moja moja unasema umepata kipimo sahihi. Nyie kuku nyinyi. Nyie kuku nyinyi. Kajidanganyeni tena. Tarehe 8 tunapiga kama mkulima anavyosema. Si unajua ile siku ni sikukuu ya wakulima. Tutapiga sikukuu ya wakulima tarehe 8 mwezi wa 8 unakula 8.
Nataka goli 10 tu. Jezi ya Tinga.
Haya, asante.